Chupa zisizopungua 100 na nimezituma mwenyewe, na mmoja alikupigia simu wewe, mchungaji mmoja Kenya juzi tu hapa nimemtumia lita 1 na yeye ananishukuru hivi sasa, anasema anafanyia kazi, watu wanapona.
Yule wa Kenya juzi.
Tofauti kubwa haya mafuta, tofauti yake nani, flavor yake, harufu yake ni tofauti mafuta yote kabisa. Lakini pia nembo yake nimeiwekea hii Faisal Naturopathic Clinic, na hii nembo ukiiona popote pale, kwa sababu ina namba ya simu, tunaweza kuwasiliana kwambia huko ulipochukua fake. Inaweza kama mtu akatoa hii copy labda, inawezekana sababu utaalamu umekuwa mwingi, lakini hayapatikani kokote zaidi ya kumpata mtu ambaye tutaweka namba zake kwenye video hii, katika nani zetu hizi mtaona namba, utapiga hizo. Haya ni uhakika, nadhani na wengi wananipigia mimi pia. Yanaitwa mafuta ya, kwa mimi nilivyo hapa sasa, yenyewe hasa ni mafuta ya upako lakini mimi nimeipa jina ya mafuta ya Anofence kutokana na kule yanakotokea, yanaitwa hivyo kabla hajayayushwa. Sasa akishayayushwa ndio tunasema mafuta ya upako, tafsiri yake ni kupakaa. Umenielewa vizuri eh? Upako tafsiri yake ni kupakaa, ndio tunaita hivyo. Mafuta haya mtu yoyote yule ambaye amerogwa, ima uchawi wa kifamilia au uchawi wa majirani au uchawi katika kazi au biashara, mafuta haya yanasaidia sana. Lakini pia mafuta haya yanatibu kwa haraka. Mtu yoyote aliyologwa, aliyofanyiwa ubaya, riski kwake imekuwa shida, anatafuta pesa apate, na akipata hazikai mkononi. Mwingine ganzi, ganzi yoyote iwe ya kichawi iwe ya kawaida, mafuta haya huondoa. Pia wale wenye macho ambao wamehangaika hospitali, macho yanauma, macho hivi hivi, wachukue mafuta haya, unapaka kwenye lile eneo la kama vile unadondoshea matone hivi mawili ama moja, unafumafuma macho ili yaweze kuingia kwenye mboni ile, utakwenda kuona vizuri. Lakini pia mtoto mwenye maumivu ya kichwa makali ambayo kila siku ndio ugonjwa wake huo wa kichwa, atumie mafuta haya, apakae na eneo la kichwa lote. Lakini pia mtu yoyote mwenye kutembewa na vitu mwilini, tumboni, kitu kinacheza, atumie kunywa na kupakaa mwili mzima mafuta haya. Lakini mafuta haya mtu yoyote ambaye anatafuta mali, wale wachimbaji madini wanatafuta pesa lakini hawapati, mwili yao iko sawa, tumia mafuta ya Anofence. Ni mafuta ambayo yatakwenda kukusaidia na kutatua shida zako kwa pamoja. Mimi ni mkweli, ndio maana na siku zote miaka yote natoa mafuta haya kwa sababu naamini ninachokileta kwenye jamii ni chenyewe.